السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake.
Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول الإسلام والأمراض المعدية. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia Uislamu na magonjwa ya kuambukiza. Naam, nahnu fi zamani al-amrad. Ndugu zangu, khutba hii ninataka insha Allah baada ya taufiki ya Allah iwe khutba ya kisasa yenye kuenda na matukio, yenye kuenda sambamba kabisa na ulimwengu. Na kwa kuwa sisi zama zetu hizi za mwisho ni zama za magonjwa, innana fi zamani al-amrad. Kumbuka ya kuwa hakika ya sisi tunaishi katika zama za maradhi mbalimbali na magonjwa mbalimbali. Innana fi zamani almashakili walbalaya, sisi tunaishi katika zama za matatizo, zama za mabalaa. Innana fi zamanin kathura fihi shakwa, tunaishi katika zama ambazo wana wa Adam wamekithirisha mno malalamiko, masikitiko, vilio mbalimbali juu ya majanga mbalimbali yanayotukuta na yanayoendelea kutukuta, bila ya kukumbuka ya kuwa wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, bila ya kukumbuka mafundisho sahihi ya Uislamu, mafundisho sahihi ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu cha kimataifa, katiba sahihi kabisa ya Waislamu, dira na mwelekeo na kioo na kibla cha Waislamu. Qur'ani tukufu inasema nini juu ya matukio haya mbalimbali ambayo imepata kuumiza vichwa sana walimwengu pamoja na ulimwengu? Qur'ani inasema wama asabakum min musibatin, na wala hamtopatwa na janga wala balaa wala msukosuko isipokuwa illa fabima kasabat aidikum, isipokuwa matatizo hayo, majanga hayo, balaa hizo, maradhi hayo, magonjwa hayo ni kutokana tu na yale mulio yachuma nyinyi wenyewe kutokana na mikono yenu. Innana fi zaman dhahara fihi kalamu al-Mustafa, tupo katika zama ambayo matukio haya yanayojiri katika ulimwengu mzima yanaendelea kuthibitisha ukweli, utume, unabii wa mtume wetu Muhammad. Lianna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam akhbarana bima sayaqa'u min amradin, kwa sababu mtume wetu Muhammad Amekwisha tuambia, amekwisha tutabiria miaka 1400 zilizopita ya kuwa kutakuwa na magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali, na sababu zake akaziweka wazi kabisa, kama vile uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Ikhwata al-islami wal-iman, nahnu fi hadha az-zaman nasma'u bi amradin ma sami'aha nabiyuna Muhammad wala sahabatuhu al-kiram, bal lam takun fi al-qurun al-mufaddala. Sisi tupo katika zama ambazo kila kukicha tunasikia majina mbalimbali ya magonjwa, magonjwa ambayo wallahi wa billahi wa tallahi mtume wetu Muhammad hajapata kuyasikia. Masahaba, wanafunzi wa mtume wetu Muhammad, maradhi haya haijapatapo kuwepo katika zama zao, bali hata katika zile karne tatu zilizobora, magonjwa haya sikusikika, hayajulikani hata kidogo. Leo hii pana maradhi mbalimbali. Hunaka marad yusamma dhaghtu dam, kuna maradhi huitwa pressure ambayo hajapatapo kuugua si mtume, si mitume, si wanafunzi wa mitume, si matabiina, si matabi'i tabiina. Miaka 300 tokea mtume aondoke haijapatapo kuonekana tena. Kuna presha ya aina mbili, ya kushuka na ya kupanda. Imewekewa na polisi zake, ya kupanda inapanda kwenye mlima na ya kushuka inaporomoka katika mlima. Lakini pia kuna maradhi huitwa as-saratan, maradhi za kensa, ambazo leo hii si Afrika yetu, hata Tanzania yetu tunaona watu mbalimbali wanaugua maradhi haya ya kensa. Allah, tunakuomba kwa ukarimu wako na rehma zako na mapenzi yako, ukizingatia sisi ni waja wako tuliokutambua wewe peke yako na kumfata mtume wako, tuepushe na maradhi yote haya ya Rabbal Alamin. Lakini pia ndugu zangu, wakatuambia maradhi haya ya presha sumu yake kubwa ni chumvi, tukazuiliwa kula chumvi. Wengine wakaja wakasema pia kuna maradhi huitwa asukari, kisukari, pia tunaambiwa sukari tusile. Tunakosa chumvi na tunakosa sukari. Magonjwa ambayo yalikuwa hayafahamiki ndugu zangu. Miaka 15 20 zilizopita, kwa kumbukumbu yangu, katika nchi yetu maradhi haya walikuwa wakiugua watu maalum, mabosi wenye fedha. Lakini leo anaweza kuzaliwa mtoto mchanga kazaliwa na presha, kazaliwa na kisukari. Nini tatizo? Tatizo leo tutapata kusikia kupitia katika university ya Mtume Muhammad, katika pharmacy kuu ya duniani iliyopo katika makao makuu yake Al-Madinatul Munawwara. Nini alisema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Lakini kuna maradhi mengine yamekuja yanasababishwa na mdudu mdogo mno katika wadudu, katika viumbe wa Allah, mbu, naye analeta maradhi yake, maradhi ya malaria. Mtume haijui malaria, hajawahi kuitamka malaria kwa sababu alikuwa haifahamu. Lakini maradhi haya ya malaria Wanatuambia sasa wataalamu wa kidunia husababishwa na mbu wanaozalika kutokana na maji machafu. Juzi juzi tu ndani ya mwaka huu 2014 tukaambiwa hapana, kuna mbu wanaopenda usafi tu, wao wasafi. Wakaja na ugonjwa wao wakaita dengu, sijui kudengua, dengue, nadhani nitakuwa nimepatia kutamka. Kwa hiyo kuna mbu wawili, mbu mchafu katuletea malaria, mbu msafi mashallah, msafi kabisa, naye amekuja na ugonjwa wake unaitwa dengu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna magonjwa mimi mwenyewe nikiyasikia nasikitika na wakati mwingine nacheka. Kiarabu tunaitwa influenza at-tuyur wa influenza al-khanazir, mafua ya ndege. Maisha yangu sijawahi kusikia kama ndege naye anatoa makamasi, lakini leo unaambiwa na yeye kumbe anatoa kamasi bana. Na kutoa kamasi manake ni kuwa na mafua, na mtu yoyote mwenye mafua na lazima atatoa kamasi. Tukaambiwa pia kuna mafua ya nguruwe, viumbe ambao maisha yetu hatujapatapo kusikia na wao wakiugua mafua. Tukaenda ndugu zangu, tukajiwa na gonjwa la kimataifa ambalo dunia nzima pamoja na ujanja wao mpaka leo wameshindwa kutuletea tiba ya ugonjwa huo, maradul AIDS, maradhi ya ukimwi. Sana sana wametuletea dawa ambazo humfanya mtu aweze kupata nguvu, kinga yake iweze kufufuka kwa namna moja au nyingine. Na baya zaidi, narudia, baya zaidi, wanatuambia ni dawa za kurefusha maisha. Ni uongo na ni uzushi, tena ni wazushi wakubwa. Hakuna anayeweza kurefusha maisha ya mtu. Kila mtu amekwisha andikiwa umri wake, ataishi muda gani duniani. Pindi alipokuwa katika makao makuu, katika tumbo la mama yake mzazi, alipofikisha miezi 4 akaandikiwa mambo manne na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya manne, umri wake ataishi duniani umri gani? Ni makosa, na nawaasa wanaopenda kutumia lugha hii, dawa za kurefusha maisha, mnamkera Mola. Angalieni, msitake kujifanya nyinyi ni waungu. Mna uwezo wa kuongeza maisha na kupunguza maisha kupitia katika vidonge vyenu hivi. Tukaenda ndugu zangu, baada ya dengu kuwa tishio katika nchi yetu, leo tena ikaja ugonjwa mwingine wenyewe wanaita Ebola. Tunataka tutoe message kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tusiishie tu tukawa mabingwa kuhifadhi na kutunga majina kwa ajili ya maradhi, na tukajifanya ni mabingwa kuweka kinga kwa ajili ya maradhi, bali tuangalie chanzo cha maradhi. Maradhi hutokana na nini? Na nini alituambia daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, kiumbe pekee ulimwenguni aliyekamilika katika sekta zote, raisi wa maraisi, bosi wa mabosi, bwana wa viumbe wote, naye si mwingine, kipenzi cha Allah nambari moja, mtume wetu Muhammad. Tukaenda ndugu zangu, tukaambiwa tena kuna maradhi yanaitwa gono, kisonono, kaswende. Tunakwenda hivyo, mabingwa kutunga majina hayo, lakini tumeshindwa, tumefeli kabisa namna ya kukabiliana na kujua chanzo cha maradhi hayo. Mimi nataka niulize swali, sualun la budda minhu, Ni lazima suali hili ndani ya khutba yangu hii nijiulize, niwaulize, tusaidiane, tutafute jibu la suali hili. Ma sababu intishari al-amrad, hivi ni nini basi sababu ya kukithiri na kuenea kwa maradhi, kwa magonjwa? Jawabu ndugu zangu, tutaelekea Madina, makao makuu ya mtume wetu Muhammad, katika famasi ya kimataifa ambayo ndio kuna suluhisho ya la viumbe wote, ikiwa wataamua kuelekeza fikra zao katika famasi saidaliyatu nabiyina Muhammad. Jawabu bikulli fasahatin, kwa ufasaha zote, wa bifamin wadihin, na kwa kinywa kilichokuwa kipana kabisa. Aljawabu, jawabu ni moja tu, akbaru asbab intishari al-amradi, sababu kuu ya kuenea na kukithiri kwa maradhi na magonjwa, hiya kathratul fahshai wal munkar, ni kukithiri kwa maovu na machafu na madhambi. Tumekuwa wenye kukosa haya, tumekuwa wenye kumpiga vita Mola wetu anayeturuzuku, mfalme wetu, kila kitu chetu, ambapo kwake yeye hatuwezi kufanya lolote lile, hatuna uwezo wowote, sote tunamwangukia yeye, kumtaka yeye, kumtegemea yeye. Tumekuwa wenye kumkera sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sababu kuu iliyopelekea kukithiri kwa maradhi na magonjwa mbalimbali ambayo ni ya ajabu mengine ni kwa sababu ya vita dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maovu, kwa madhambi, kwa maasi. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad. Pokea sasa ushahidi utakaothibitisha hili. Kumbe sababu ya kukithiri kwa magonjwa na maradhi ni kukithiri kwa maovu na madhambi. Hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ibn Majah na Al-Hakim katika sahihi zao mbili, lakini pia kaitazame katika Sahihul Jami' hadithi nambari 7978, hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, amepata kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ya ma'shara al-muhajirin. Mtume alikuwa akitoa speech, angalizo, tahadhari, akitoa habari, akitoa utabiri na iliyoambatana na dua kemkem, akizungumza na almuhajirun, masahaba wa Makka, anawaambia enyi kongamano la masahaba zangu ya almuhajirin, nyinyi wakazi wa Makka, nini ya Rasulullah? Akasema khamsu khisalin, majanga matano. A'udhu billahi an tudrikuhunna, ninamwomba Allah awakingenyie magonjwa, majanga, matatizo, mabalaa, misukosuko mitano isiwakute nyinyi wanafunzi wangu na masahaba zangu. Vitu hivi vije baada ya nyinyi kuondoka duniani. Ndio maana masahaba hawajawahi kusikia maradhi haya ambayo nimewatajia. Ni yapi ya Rasulullah? Akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin, maovu, machafu, madhambi Maasi hayatodhihiri itakapofika sehemu madhambi, maasi, machafu, maovu yakadhihiri wazi wazi juu ya umma, juu ya watu fulani. Hatta a'lanu biha, wameyatenda na kuyaendea madhambi hayo, machafu hayo, maasi hayo, ikafika sehemu sasa hata a'lanu biha, wakawa wanayafanya wazi wazi, pasina haya, pasina aibu, pasina hofu juu ya yoyote yule. Ikifika steji sasa maovu yanatendeka wazi wazi, basi tegemeeni watu hao kukutwa na janga hili la kwanza. Sikilizeni janga la kwanza, illa btulu bitawa'in, Allah atawapima, atawaletea mitihani ya maradhi mbalimbali, ikiwemo taun. Taun ni maradhi, aina zote za maradhi ya tumbo. Leo unasikia kipindupindu, maradhi ya tumbo. Utasikia maradhi ya figo, maradhi ya tumbo. Utasikia maradhi ya ini, ini ya tumbo. Utasikia utumbo sijui mdogo sijui mkubwa umefanyaje, ni ya tumbo. Yako maradhi mengi sana yanayotokana na tumbo. Siku hizi kuna mpaka minyoo, kuna ameba. Yote haya hawajawahi kuugua wenzetu waliotangulia kabla yetu. Sasa maradhi ya kwanza ni maradhi haya, na ya pili wal aujai allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Allah atawaletea maradhi mbalimbali, maumivu mbalimbali, tena yenye ukali mbalimbali, mateso mbalimbali, ambapo waliokuwa kabla yao hawajapatapo kuugua maradhi kama hayo. Ewe Muislamu, bado hujaamini utabiri wa mtume wako Muhammad. Ewe Muislamu, bado hujasadiki ya kuwa haya maradhi yote mtume alikwisha yatabiri, na sababu yake kuu kabisa ni kukithiri kwa maovu na madhambi na machafu. Ndugu zangu, miaka ya nyuma zinaa ilikuwa ikitendeka. Hata zama za mtume kulikuwepo na baadhi ya watu waliomkosea Allah wakatenda makosa ya zinaa. Lakini tunakuta katika hadithi iliyokuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad na katika Sahihu Muslim, watu wanajipeleka wenyewe, ya Rasulullah, jana nimetereza, nimemasi Allah, nimezini, kwa hivyo nimekuja kwako, naomba unitoharishe. Walikuwepo wachache sana, 10 kwa mmoja. Zama zetu ndugu zangu imekuwa too much. Hivi sasa imefika sehemu wanawake wanajiuza wazi wazi, hadi Temeke yetu iliyokuwa ikidharaulika ni wilaya ya mwisho kwa maendeleo, wilaya ya first class Kinondoni, second ni Ilala, sisi tukapewa thedi ya thedi ya thedi. Leo hii machangudoa na wao wanasema hapana, Temeke pia biashara inalipa. Ikifika saa 4 usiku tu barabara ya Sokota, wasichana wanajiuza wazi wazi. Mimi najiuliza mamlaka husika iko wapi? Leo hii nitumie fursa hii tena kuikumbusha mamlaka husika ya kuwa mna dhima kubwa sana. Wallahi thumma wallahi, mna dhima kubwa sana. Al-imara nadama yawm al-qiyama. Mtume anasema uongozi duniani ni raha, akhera ni majuto. Natoa wito tena nakumbusha wenye mamlaka wadhibiti haya mambo, vinginevyo baraka, kheri Jicho la huruma tunalolitarajia kutoka kwa mwenyewe mwenye enzi, Mola wetu, Muumba wetu, tunajidanganya. Hatuwezi pata ikiwa sisi katupa mamlaka, katuchagua kuwa ndio viongozi wa kutawala na kutawala watu, alafu tunaona haya mambo wazi wazi, hatusemi chochote. Ndugu zangu, wallahi mtaulizwa nyinyi wenye madaraka juu ya hali hii. Ninaapa kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, maswali yatakuwa mengi sana kwa viongozi kuliko wana wa Israeli, kupitia katika ulimi wa Nabii Isa na kupitia katika ulimi wa Nabii Daud, kupitia katika ndimi ya manabii wawili, wana wa Israeli kawa sababu ya kulaaniwa. Makosa yao, dhalika bima asau, kwa sababu ya kumwasi sana Mola kupindukia, wakanu ya'tadun, na kwa sababu ya uchokozi na uvamizi na dhulma dhidi ya viumbe wenzao ambao ni wanyonge mbele yao. Lakini pia kanu, walikuwa wana tabia hii. Tabia gani? La yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wanayaona waziwazi maovu machafu mbele yao, walikuwa hawana tabia ya kukatazana. Mimi nakumbuka kuna kipindi ilifika sehemu, na ninajua kabisa kwa mujibu wa taratibu za nchi, haya wanayoyafanya machangudoa wanajiuza waziwazi na hata kuwaambukiza watoto wetu tabia mbaya. Barabara hii ya Sokota kuna hii ya Temeke, mtaa wa Temeke Sokota, kuliani kuna wakazi, kushotoni kuna wakazi. Saa 4 usiku bado watu wa Temeke hatujalala, mabinti zetu wanaona hali hii. Nini tunatarajia kama sio kuporomoka kwa maadili? Ninajua na nina hakika kuwa haya hayapendezi hata kwa mujibu wa sheria za nchi. Kama hivi ndivyo ilivyo, kwa nini hatuchukui hatua? Kuna kipindi cha nyuma defenders zilikuwa zinazunguka, ilikuwa saka ni kusake, machangudoa walipungua sana, lakini nguvu ilikuwa ni ya soda. Povu likipanda likishuka tu machangudoa wanarudi tena. Sasa tusimlaumu Mola, tujilaumu wenyewe kwa sababu tumekuwa too much, tunamkosea waziwazi. Sikiliza kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad anasema nini katika hadithi iliyo sahihi? Anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote waliomkosea Mola upo uwezekano siku ya Kiyama wakasamehewa, isipokuwa wale waliokuwa wakitenda madhambi waziwazi. Kwa nini? Kwa sababu athari ya kutenda dhambi waziwazi ni athari mbaya sana kwa jamii, itaambukiza, ni zaidi ya kensa, ni zaidi ya Ebola, inaenea na itafika sehemu jamii itakosa maadili, na jamii itakayokosa maadili ya kumcha Mola, ya kumhofu Mola, ya tabia njema, ya kumcha Mola, ni jamii ambayo Mola hana mpango nayo tena. Msitegemee mvua za kheri, msitegemee baraka za Allah, msitegemee riziki za Allah, kwa sababu sisi tulio chini tunamkera aliye juu. Nakumbusha tena, niliwahi kukumbusha na leo nakumbusha, mamlaka husika tunaiomba ichukue jamani hatua juu ya haya mambo ambayo yanajiri wazi wazi kabisa. Na hayo ndiyo yaliyosababisha kukithiri kwa maovu na madhambi. Na tusipotubu, tusiposema stop, tusiposema basi yatosha kumkera Mola wetu, Mola ataendelea kutumiminia magonjwa. Sisi wenyewe ni maskini, lakini maradhi tutashindwa kuyatokomeza kwa sababu Yanatumwa na Mola. Kazi ya Mola hakuna anayeweza kuizuia. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, hivi sasa nikupeni kile kisa cha Jibril alayhi salam, ili niwaonyeshe madhara ya kuacha maovu kutendeka waziwazi, tena mbele ya macho ya jamii, watoto, kina mama, jamii inaangamia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha arsala Jibrila au ba'atha Jibrila au auha ila Jibrila an aqlib qaryata kadha bi ahliha. Siku moja Allah alimuagiza kamanda mkuu wa malaika, balozi wa mitume na manabii. Malaika ndiye aliyekuwa kiongozi na mtekelezaji wa shughuli zote za mbinguni, mwenye mabawa 600 kuliani, kushotoni 600, aliyesifika katika maeneo mbalimbali ya kuwa allamahu shadidul quwa, ni mkali mwenye nguvu. Na angalieni sera za Mola, anapoangamiza hatumi jeshi la watu 40, 100, 1000, anamtuma Jibril peke yake tukawashughulikie watu fulani. Allah baada kuona kuna kijiji imekuwa too much, watu wake wanamuasi Allah, maovu yamekuwa ni wazi, maovu yameenea kama yalivyo katika zama zetu. Leo mtoto aliyopo katika skuli ya primary school ni mkubwa, hana tena usichana, na pengine ana uwezo wa kubeba tani ya mimba. Na zamani haya hayakuwepo. Ifike sehemu tuambie watu zinaa haramu, tunamkera Mola. Dini zetu kuu mbili zote zinakataza haya maovu. Sidhani kama kuna dini inakubaliana na mambo haya. Uislamu ni dini ya kimataifa, dini iliyo safi kabisa, dini isiyokuwa na longolongo, dini isiyokuwa na chenga, dini isiyokuwa na kona kona, iko wazi. Zinaa ni haramu, na mzinifu atakapokamatwa bakora 100 ikiwa hajaoa au hajaolewa, na ikiwa ameoa au ameolewa apigwe mawe mpaka afe. Hayo yamekuja katika Taurati ya Musa, hayo yamekuja katika Injili ya Isa, lakini pia yamekuja katika Uislamu wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, Jibril akaambiwa nenda tena. Allah anatumia, angalia hiyo structure ya hadithi ya Mtume, an aklib qaryata kadha bi ahliha, nenda kaigeuze kama chapati kijiji fulani, hali ya kuwa watu wake wamo ndani yake. Na kitu yenye kugeuzwa ni kama hichi, ili nikigeuze nikifanye juu kuwa chini na chini kuwa juu, ni lazima nikibebe ndipo nikigeuze. Kwa hiyo Jibril kuna uwezo wa kubeba kijiji tu pap pap, kama ambavyo alivyogeuza vijiji 7 katika kaumu Lut. Walibebwa na ardhi yao, wakulima wanalima, wafanyabiashara wanaendelea na pirika, hawajui kama ardhi imebebwa, hawahisi chochote, kiasi ambacho malaika wa mbingu ya kwanza wakawa wanashangaa, kulikoni? Mbona leo sauti za watu wa ardhini zinafika kwa ukaribu sana katika mbingu ya dunia tofauti na siku zote? Mbona kokoriko wa asubuhi ya leo, jogoo wa asubuhi ya leo anawika ardhini, anasikika mbinguni kwa mapana na marefu tofauti na siku zote? Habari hata baadhi ya malaika walikuwa hawana kama kuna maangamizi yamepelekwa. Jibril na Mikail tu wawili tu walibeba, lipelekwa juu, faja'alna aliyaha safilaha. Allah anasema tukaigeuza tukafanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Sasa Jibril alipotumwa, Jibril akapatwa na huruma, akamgeukia Mola akamwambia, ya Rab, inna fiha abdaka fulana. Sema ya Rabbi, lakini kijiji kile si anaishi fulani? Wacha Mungu anatambulika, jitahidi kumcha Mola wako.
Acha maasi, acha zinaa, acha liwati, acha kumkera Mola hapa duniani. Ikiwa huhisabiwi, huchukuliwi hatua, hili lisikufanye kwa bweteka. Ujue iko siku utakutana na aliyekuumba, atakuhisabia moja moja juu ya yale uliyoyafanya. Jibril anasema, ya Rab, kuna mcha Mungu fulani. Sasa itakuwaje? Nimshtue, nimtoe au nifanyeje? Famadha hadath wa madha jara wa madha ajaba almaula, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Nini Mola alimjibu Jibril baada ya Jibril kumwambia kuna fulani, nimtoe kwanza au nifanyeje? Kwani yeye ni mtu wako, ni mcha Mungu, ni walii wako. Allah alijibu nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi غر الميامين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يحفظنا دائما وأبدا من كل سوء ومكروه ومرض، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe na ikhlasi za hali ya juu, na atupe kinga ya kutosha kutoka kwake kutokana na kila baya, kila shari na kila maradhi, kwani yeye ni muweza juu ya hilo. Jibril anaweka angalizo. Jibril anamjua nani mwema nani muovu. Jibril anajua nani anastahiki adhabu nani hastahiki. Inna fiha abdaka fulana, ya Rabbi, kuna mja wako fulani katika kijiji hicho, tufanyeje? Allah kajibu akamwambia, an aqlib alayhi ya Jibril wa alayhim, mwanze yeye kwanza, pindua yeye na kiwanja chake na nyumba yake na mashamba yake na vyote anavyovimiliki, mwanze na huyo mcha Mungu wangu, alafu wafuatie wale waovu. Ya Rabbi, kuna nini? Liannahu lam yatama'ar wajhuhu qattu fiya, ni kweli ni mcha Mungu na hashiriki kufanya maovu, ila amejisahau, anaishi katikati ya maovu, uso wake hajawahi kuukunja kwa ajili yangu. Hii ndio inanifanya na mimi leo niseme haya niliyoyasema. Mimi ninachukia sana haya maovu ninayoyaona, lakini sina la kufanya, ila huwa nafanyaga jambo moja, namuomba sana Allah awahidi, awaongoze, awaondoe katika upotovu hawa vijana wetu walioingia katika dimbwi la madhambi na maasi. Nasi pia tuwaombee sana, kwa sababu kuongoka kwetu sisi si ujanja wetu, ni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuwaombee na wao Allah waongoze. Lakini mamlaka husika itumie sasa force, itumie sasa nguvu iliyopewa na Allah ishughulikie haya mambo, kwa sababu serikali haina dini, watu wake wana dini. Kila mmoja na dini yake, na kila mmoja haridhiki na mambo yale kwa mujibu wa maadili yake na hata kwa mujibu wa dini yake. La hatukufanya hivyo, Basi hali itakuwa ni mbaya sana kwetu, lakini akhera pia mahisabu yatakuwa mazito sana dhidi yetu na juu yetu. Anasema msemaji wa Kiislamu, idha jara al-amiru wa hajibahu wa qadi al-ardi asrafa fil qada fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Itakapofika sehemu watawala hawataki kusikia la Mungu wala mtume, hawataki kumridhisha Mola, hawataki kujiepusha kumkera Mola, wakaweza kudhibiti hali hizo wao pamoja na vyombo vyao. Itakapofika sehemu hakimu wa duniani hatoi haki juu ya kesi anazozihukumu, basi ole wao, kisha ole wao, kisha ole wao hao watawala wa ardhini siku watakapokutana na mtawala wa mbinguni. Haya ni maneno ya mwanawachuoni wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, najikuta leo maneno au karatasi moja tu nimeifafanua, sasa naona muda wa khutba umepita, na hii khutba nisingelipenda kuiendeleza Ijumaa mbili mfululizo. Ni saa 10 na ni saa 7 dakika 10. Ikiwa saa 7 dakika 10 na mimi ninahitaji kutoa kitu chenye kueleweka, asa ikasaidia wenzangu, walau radhi ya Mola wangu juu ya kukemea maovu na mmomonyoko wa maadili kwa sauti yangu, basi ninaomba hii khutba niishie hapa. Ijumaa ijayo niendelee sasa na khutba hii ambayo anwani yake Uislamu na maradhi ya kuambukiza. Kinga ni nini? Na ikishatokea maradhi haya ya kuambukiza, Uislamu unaagiza nini? Lakini pia Uislamu unasema nini juu ya matukio haya mbalimbali ambayo yanajiri, yanaendelea kujiri katika ulimwengu wetu huu. Kabla ya kufunga khutba yangu, wacha nifanye Ijumaa mbili na nimwombe Allah nipe uhai mrefu wenye khair na baraka mimi na nyinyi, lakini pia tupe pumzi, afya njema, ili tuendelee kuelimishana, kwa sababu sisi viongozi wa dini, hii ndiyo nafasi yetu pekee. Kazi yetu ni kufikisha, wama alaina illa albalaghul mubin. Quran nasema hayakuwa juu yenu isipokuwa nyinyi kufikisha tu. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Na nasaha hizi na ukumbusho huu niliokumbusha mamlaka husika, lakini pia nawakumbusha na wazazi wa watoto hao ambao wanajiuza. Ifike sehemu binti yako kama anapotea sana usiku, hujui yuko wapi, siku nyingine badilisha kanzu, nenda katika viwanja, pengine binti yako anajiuza. Habari ndio hiyo, kwa sababu tutaulizwa siku ya Kiyama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Lawama ni kwa watu wote. Hii ndio nitafungia hotuba yangu. Mamlaka husika inalaumiwa, tunailaumu kwa hilo, inajisahau, inashindwa kusimamia maadili yaliyo mazuri na kuweza kudhibiti hao watu wanaoharibu maadili yetu na kumkera Mola wetu na kutuchafulia mazingira yetu. Lakini pia sisi wazazi tunalaumika sana kutokana na hilo. Lakini viongozi wa dini pia kutolisema hili mara kwa mara, na wao pia wanadhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yangu nataka nihitimishe kwa hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Nihitimishe khutba yangu na hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Na kwa nini? Kwa sababu gonjwa hili la Ebola ambalo limetokea hivi sasa, nchi zote duniani zinachukua tahadhari ya hali ya juu, na tayari serikali yetu imekwisha chukua tahadhari ya hali ya juu, viwanja vya ndege, boda mbalimbali, watu sasa wanapimwa, wanachunguzwa, mwenye Ebola hatoachiwa akaingia nchini hivi hivi. Haya Alikwisha yasema Mtume wetu Muhammad. Mtume anasema maradhi yenye kuambukiza ni haramu kwa yule aliyeathirika akahama na maradhi yake akaenda eneo, akapeleka eneo lingine, na wale wasioathirika ni haramu kwao kuingia katika mji ambao kuna maradhi ambayo ya kuambukiza. Turudi kwa Mtume Muhammad jamani, turudi kwa daktari wa madaktari jamani, njoeni tuwasaidie, tuambie Mtume amesema nini. Sayyidina Umar bin Khattab, hadith katika Sahihu al-Bukhari, alisafiri kutoka Madina akaelekea Sham. Alipokuwa mpakani na Sham, ndo anakaribia ule mpaka, wale watu walio mpakani wakampa taarifa, ana kundi kubwa sana la wanafunzi wa mtume wetu Muhammad, Al-Ansar wal Muhajirun. Akaambiwa Sayyiduna Umar, usiingie, mji wa Sham unateketea kwa gonjwa la tauni, na taun ni ugonjwa ambao unaambukiza vibaya sana. Umar akastop, akawashauri masahaba wale wa Makka na Madina, al-Ansar wal Muhajirun, mnasemaje? Rai zikatoka mbili. Rai ya kwanza tuingie, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwani Qur'ani imekwisha sema halitotupata isipokuwa lile ambalo Allah amekwisha tuandikia. Kundi la pili sema hapana, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari. Angalia mambo yalivyokuwa matamu, wanafunzi wa Mtume Muhammad, wasomi kuliko wasomi wote, wamegawanyika makundi mawili. Kundi ngangari, tusiogope maradhi, tumuogope aliyeleta maradhi, na yeye amekwisha tuambia halitowapata isipokuwa lile ambalo amewaandikia Allah. Kundi la sema hapana, hamjaelewa aya hii vizuri. Allah huyo akatuambia, enyi mlioamini chukueni tahadhari, kutoingia ndio kuchukua tahadhari. Umar alichanganyikiwa, hajui apate kauli ya nani, mpaka alipokuja sahaba anayeitwa Abdurrahman ibni Auf, ndio aliyekuja kutatua tatizo, ndio aliyekuja sasa kuweka msimamo ulio mmoja. Alisema nini? Yapi yaliyojiri? Yapi yaliyotokea? Paliendeka Sham au walirudi Madina? Haya na mengine mengi Allah kitujalia Ijumaa ijayo insha Allah taala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma laqad kathura al-amrad fanajjina. Allahumma laqad kathura al-amrad fanajjina. Allahumma laqad ajaza at-tabib fadawina. Allahumma laqad amma al-amrad fanajjina. Allahumma ihfaz al-bilad واحفظ العباد من كل سوء ومن كل مرض يا أرحم الراحمين. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم.
Kishki TV, nuru ya dini yako.